Katika uzinduzi wa soka kuelekea katika mechi kubwa dhidi ya Wydad.
Uwanja hapa, naomba tuondoke. DJ, shikilia, shikilia hapo DJ.
Bana, mambo vipi?
Shikilia hapo DJ.
Maandalizi kama unavyoyaona, mechi ni kubwa.
DJ shikilia.
Kwa maandalizi kama unavyoyaona, hizi ni hamasa zinaendelea na lazima twende tukaujaze uwanja.
Nataka nikwambie kitu. Jamani, wote mliojaa katikati ya uwanja, naomba tuondoke katikati ya uwanja kama usiki.
Na mifano jana umeonyeshwa, kuna mtu mmoja jana ameonyeshwa shughuli, alileta maneno ya dharau, lakini jana walikuwa wapigwa goli 10.
Naomba waandishi wa habari, naomba tukae sehemu moja. Naomba kama usiki katikati ya uwanja hapo, naomba tusogee.
Sawa eh? Tumewafunga goli 3 na hizi goli 3 zile ndio goli 3, ile ndio ilikuwa trailer, lile goli 3 ndio anaenda kupigwa Wydad Casablanca.
Ko naona kikosi cha kocha Benchika kikiwa na tofauti kuelekea katika mchezo wa marudiano huu.
Mringo, muone Chiko popote ulipo. Nataka niwaambie wenzangu wa kumwagilia moyo, basi ukiona kuna hema za Prisoner, bia iko pale inauzwa ndogo shilingi 1200 na kubwa shilingi 1700.
Kikosi hakina tofauti sana, kikosi hakina tofauti sana pale sana sana atakayekosekana ni Kanuti, kwa sababu Kanuti ndo ana kadi 3 za njano, lakini kikosi kitakuwa ni kile kile.
Ukilamba Prisoner unashiba huku unaumwagilia moyo.
Sawa eh? Ukimtoa Moses Phiri pale unamweka nani? Unamweka Jean Baleke, umeelewa, na nafasi ya Kanuti unamweka nani? Unamtoa nani Kanuti, kwa sababu Kanuti ana kadi 3 za njano, ndio atakayekosea. Lakini ile kikosi kilichomaliza mwisho jana ndio kikosi cha maangamizi.
Tunakwambia Prisoner wapo, usiwaone wakina dada.
Ukimtoa John Bocco, sawa eh? Ndio unakuwa unaenda kupata nini?
Ukiona hema za Prisoner utawaona Prisoner wapo hapo.
Unaenda kupata timu ambayo itakaenda kuanza na Wydad.
Mbona mlitoa John Bocco?
Pia NMB Bank watakuhudumia, CRDB Bank
Mbona jana ameweza kufanya maajabu?
Yule yani ile ndio maana ukaambiwa yule ni living legend.
watakuhudumia.
Living legend siku zote ndio mambo yake.
Leo katika viwanja hivi tunakwambiaje?
Yaani John Bocco hakuna mchezaji yoyote Tanzania ambaye unaweza kumfananisha naye kwa wachezaji wa ndani hapa.
Sogea uwaone NMB Bank. Watu wa NMB Bank wapo, watakuhudumia.
Na ndio maana kupata mtu ambaye anaweza akaja kuziba pengo la John Bocco inakuwa ni ngumu.
Utakayemwona amevaa t-shirt ya NMB au sogea kwenye gari ya matangazo NMB Bank watakuhudumia.
Yaani ule ndio uwezo wa John Bocco. Umeona sehemu ambayo kinashindikana kitu, yeye ndo anaenda kukupa kitu.
Pia CRDB Bank nao wapo, wanakwambia utapata kadi yako ya ushabiki pamoja na jina lako, uwe na kitambulisho chako cha NIDA au leseni ya udereva, basi utawaona NMB, utawaona CRDB Bank watakuhudumia.
Na ile sio pale, si umeona hata mechi na nani na Power Dynamo. Sawa eh? Katika uwanja wa nini? Uwanja wa Azam Complex. Sawa, John Bocco kaingia, ameenda ameipeleka timu makundi. Kwa hiyo John Bocco sio mchezaji wa kawaida kama watu wanavyomchukulia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na John Bocco. Hata John Bocco akianza Jumanne, no doubt and we going to win.
Baleke jana amepata nafasi kadhaa ameshindwa kuzitumia. Unaona ataenda kubadilisha yale makosa ambayo anaenda kuendelea kuyafanya?
Mechi ni kubwa, mechi ina tension, sawa eh? Na mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijajua tatizo ni nini.
Asante, niwaombe tena, naomba mzigo, naomba burudani iendelee.
Sawa, kwa sababu swala la kupachika mabao, yaani jana tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini bado tumeshindwa kufanya nini?
Dada zangu wa Prisoner, endelea
Kuzitumia. Lakini naamini kwa sababu ya ukubwa wa nini? Ukubwa wa mechi. Sawa, na timu inahitaji matokeo. Watu wataenda na kuwa na utulivu wa hali ya juu, ataenda kuzibadilisha nafasi na zitakuwa magoli, no doubt kuhusu hilo.
Kwa upande wa Moses Phiri jana amepewa nafasi akaanza, lakini kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata anazipoteza nafasi za wazi.
Endelea, twendeni, twendeni. Jezi zipo,
Ile ni masuala ya kimchezo tu. Katika mpira siku zote mtu anaweza akaamka vizuri au akaamka vibaya. Kwa hiyo jana alikuwa ameamka vibaya, sawa, lakini natumaini tu kama atapewa nafasi, kwa sababu Moses Phiri hakuna nani asiyemjua Moses Phiri. Moses Phiri hana ugeni. Moses Phiri mechi chungu mzima kashaingia, anaenda anatupa matokeo. Mechi na Singida katupa matokeo, mechi na EF katupa matokeo, mechi na Mtibwa katupa matokeo.
tunakwenda kuanza sasa, tunakwenda kuanza.
Kwa hiyo no doubt yani kuhusu swala hilo.
Napeleka maiki pale kwenye maiki.
Ile ilikuwa jana tu ni upepo mbaya umempitia, lakini mimi naamini kabisa ataenda
Naomba utulivu, dada zangu wa Prisoner wapo.
Fitness ya kikosi, fitness ya kikosi,
Fitness ya kikosi ipo hali ya juu, na hichi ndio kikubwa ambacho ndio nilichokiona na ndio kitakachoenda kumuumiza Wydad.
Ukitaka Prisoner ipo ya baridi, ya moto.
Yaani siku 14 za mwalimu Benchika unaona kabisa timu imebadilika katika swala la fitness na katika swala la performance, timu imechange na timu imebadilika.
Dada zangu wa Prisoner, ukimwona tu dada yoyote amevaa jezi ya Prisoner, laga atakupa Prisoner ya baridi ndogo shilingi 1200 na kubwa shilingi 1700.
Kwa hiyo mimi sina doubt yani kuhusu mechi na Wydad, kwa sababu kikosi tayari kiko chini ya mwamba, chini ya kocha mkubwa, chini ya kocha wa makombe, kocha ambaye ana makombe ya shirikisho mawili, ana nusu fainali mbili za klabu bingwa na vile vile ana Super Cup mbili.
Jiachie. Hatari
National yenyewe anamjua Benchika ni mwalimu wa aina gani. Mr.
hapa, naomba turudi nyuma kidogo jamani, ndugu zangu hapo, naomba turudi nyuma kidogo.
Kamali ni mwalimu ambaye anajua kufundisha fitness. Ameshawahi kufundisha fitness na timu ya Algeria 2010 na ngapi na 18. Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa kwamba timu ina fitness ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya kikosi cha Simba kuhusu masuala ya fitness.
tahadhari kuelekea katika huo mchezo.
Tahadhari ni commitment tu kwa wachezaji.
Haya, naomba tulivu kidogo.
Wachezaji wanatakiwa wajitume. Yaani kama walivyojituma na Wydad, kama walivyojituma na National Rally, ndio inatakiwa wachezaji wawe katika commitment kubwa na mashabiki vile vile tuweze kujitokeza tukaujaze uwanja ili tuweze kuisupport timu yetu.
DJ, asante. Sasa tunakwenda kuanza jambo letu. Pia nikiwa tunataka kuanza jambo letu, nenda kwenye gari ya matangazo, utaona kuna gari moja ndogo nyeusi, nenda kanunue tiketi yako pale.
Lakini kikubwa wachezaji wanatakiwa wajitoe, wamwage jasho lao kwa ajili ya Simba.
Watu wa NMB Bank nao wapo, tiketi za kwenda
Shukrani sana.
Thanks a lot.
kumuona.